Ni mwendo wa mchaka mchaka, tunakurupuka, tunaingia. Dada, mambo vipi? Kama alikuwa ananisubiria vile. Bwana, inakuwaje? Anaona unawauzia. Chakula bei gani?
Chakula 1000, 1500.
Aha. Basi kamata mic. Kipindi ni Kurupu na unakurupuka na Kipande. Mimi nataka nikugonge swali alafu unijibu vile ambavyo wewe unaelewa. Unaposikia neno utandawazi, unaelewa nini?
Utandawazi. Ah. Yaani mmelishtukiza.
Yaani hapo tumekushtukiza sana. Lakini vile ambavyo unaelewa labda hata kwa kujaribu.
Utandawazi ni yani ni kama utandawazi ni kama yani vitu yani
Yaani kama vitu tuseme.
niongeleeje yani
Vile ambavyo wewe tu unaelewa, jaribu tu, pambana, vunja vunja.
utandawazi
Sogeza mic, sogeza mic. Wewe usiogope ya ingati.
ni kama vitu yani kuwa yani viko Bayana yani
Vitu viko Bayana.
utandawazi.
Utandawazi. Bwana katisha sana. Dada ameeleza vizuri vile ambavyo anavyoelewa yeye maana utandawazi. Asubuhi ya leo na kurupuka naye kama kawaida umetisha sana. Zuia bati. Bwana, tunaendelea kurupuka na tuko mtaa kwa mtaa, tunazunguka na tunaendelea kuwakurupusha raia. Kipindi ni Kurupu. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tunaendelea kuwasaka, tunaendelea kurupuka nao, au sio bwana? Bwana bro, mambo vipi? Kama kawa. Bwana, naona unaendelea kukimbiza.
Ndio.
Juisi ya miwa bei gani?
Jero hiyo buku.
Glass kama hii buku.
Ndio.
Bwana, utakuwa umetisha sana. Bwana, mimi naitwa Kipande. Kipindi ni Kurupu na unakurupuka na Kipande, au sio bwana? Nataka kurupuka na wewe asubuhi ya leo. Kamata mic. Bwana, hivi unaposikia neno utandawazi unaelewa vipi?
Utandawazi utandawazi ni ile hali ya kuwa ni hali ya ni mabadiliko.
Yeah.
Utandawazi ni mabadiliko kutoka katika hali ya chini ya teknolojia kwenda hali ya juu.
Mabadiliko kwenda hali ya juu. Okay, ndivyo ambavyo wewe unaelewa. Okay. Naomba mic. Bwana, umetisha sana. Bwana, mwamba katisha sana. Kama alivyozungumzia kwamba utandawazi ni kwamba ni hali ya nini umesema?
Ni kubadilika.
Kubadilika tu. Yeye ndo alivyoelewa hivyo. Hali ya utandawazi ni kubadilika tu na sisi tunabadilika naye. Bwana, unavyoelewa wewe sio ndivyo ninavyoelewa mimi, na ninavyoelewa mimi sio ndivyo anavyoelewa yule. Bwana, kipindi ni Kurupu na tunaendelea kurupuka na wengine ili tuendelee kupata majibu sahihi, au sio bwana? Let's go.